Wana Mispa, Bwana Yesu asifiwe.
Hebu ngoja kaka, jamani, anaposema wana Mispa, Bwana Yesu asifiwe, sio Mispa kama manispaa, ni Mispa ya Yesu Kristo. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema Samueli akasema, wakusanyeni wana wa Israeli wote Mispa, nami nitawaombea kwa Bwana. Tafsiri ya hapa ya neno Mispa ni uponyaji, ni baraka, ni ulinzi, ni manyumba, ni madhabahu ya kimungu. Ndio maana yake. Karibu.
Wana Mispa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Davis. Na mshukuru Mungu katika mahitaji yangu ambayo tumekuwa tumeandika ndani ya mwaka huu. Nimefanikiwa niliandika gari, nikafanikiwa kupata gari. Japokuwa sio gari lile ambalo mtumishi wa Mungu alikuwa anasema la bandarini, nilikuwa na amount ndogo ambayo ningeweza nichukue tu gari kwa kutokana na kiasi changu ambacho nilicho nacho. Sasa tatizo sio kupata gari, tatizo nimelipata pataje ni kwamba nimejaribu kutafuta kutokana na bajeti, nikakuta natafuta natumiwa kutokana na bajeti yangu, lakini baadaye nikamkumbuka rafiki yangu mmoja, nikampigia simu nikamwambia nina bajeti hii, nahitaji gari kutokana na bajeti. Akaniambia unahitaji aina gani? Nikamtajia. Sasa kitu kilichotokea kwamba yeye pia alikuwa ana magari mawili, anataka auze moja ili aendelee na ujenzi wake. Kwa hiyo akaniambia ni gari gani, nikamtajia na nikamtajia na rangi. Akaniambia mbona hilo gari ndo nahitaji, ndo naliuza. Nikamwambia basi, na kwa sababu nilimfikiria yeye, kwa sababu yeye ni ana hofu ya Mungu, hawezi kuniuzia kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo akasema basi tukutane. Tukakutana, tukaenda tukaliona, sikuhangaika kuangalia engine wala nini, tukakubaliana. Tena akaniambia bwana, hii hela usilipe yote, kiasi fulani utamalizia, na najua kwamba sasa hivi hamna kazi, kwa hiyo kuanzia mwezi wa 6 kazi zikikaa vizuri utamalizia. Nikamwambia hamna shida, na kulipa kiasi hichi. Akaniachia gari. Hata mpaka sasa hivi hatujaandikishana, lakini kutokana na imani yangu mimi na yeye, na kiasi kilichobaki ni kidogo sana. Na nikakaa ndani ya wiki mbili napita mjini, matrafiki hata wanisimamishi. Siku moja niko na mke wangu tumeenda huko Moshono, nikamwambia nitakuja kushuhudia kwa sababu hamna hata trafiki amenisimamisha hata kunisalimia. Sasa hiyo siku namwambia hivyo, tumetoka Moshono tunafika Impala, akanisimamisha dada moja trafiki. Alivyonisimamisha akasema, ushuhuda wangu umeshaishia hapa. Lakini alivyonisimamisha nikasimama kwa mbele, nikamwona kwenye side mirror ananifanyia hivi. Kwa hiyo hata hakuja kuongea na mimi. Kwa hiyo ushuhuda wangu uko pale pale kwamba bado ndani ya wiki mbili hizo, sio kwamba nilikuwa nakaa nyumbani tu, nilikuwa nazunguka huko, kuna matrafiki wengi, lakini hakuna ambaye alinisimamisha, na ambaye alinisimamisha hata kunisogelea aliniambia ondoka. Na kwa ushuhuda huo nakiri ulinzi wa Mungu, na pia kama na washauri wana Mispa kwamba ukipata nini, nimesahau, lakini ukibarikiwa na madhabahu hii, jaribu na wewe kuibariki, usisahau, ili usije ukasahauliwa. Amen. Amen.
Asante sana. Geuka kwangu, patie maiki hiyo zima. Ndio. Nyanyueni mikono juu, nyanyueni mikono juu. Natamka ya kwamba kuanzia sasa kila mtu ambaye ametamani kupata gari kupitia udongo wako, baada ya kuutamkia, Mungu akafanye kama alivyofanya kwa huyu. Sema amen. Shangilie Bwana.